Ya kusemwa wakati wa kula, kuna watu katoka kutendwa mahusiano, lakini we yani anakula huku chozi linamtoka.
Du.
Na mimi hiyo na hiyo kiukweli na mimi naishikilia.
Mimi nitaunga mkono hoja yako. Usipate, yani usiupe mwili wako kazi vitu vili kwa wakati mmoja.
Eti
Kama una stress za mapenzi na imefika time ya kuweza kula, please kula.
kula please.
Please kula, kwa sababu hiyo hali ya kawaida.
Sio ya kawaida, sio we, maumivu hayazoeleki wewe.
Ya kawaida. Niamini ya kawaida kwa sababu gani? Niamini mimi ya kawaida sana. Kwa sababu gani? Unachofikiria wewe ni namna ambavyo umemtambulisha yule mtu kwa watu, mnafahamiana, vitu ambavyo umefanya, zile moments, mazoea.
Mazoea,
Lakini trust me, kula, pata nguvu zako vizuri. Hiyo hali jiambie, mimi sio wa kwanza kuachwa, mimi wa kwanza kutendwa.
wewe hujaelewa Mambi,
Kula vizuri, nenda chumbani kwako. Kama unahisi washa vizuri mpaka mwisho, chukua duveti lako, jifunike, lala. Kama Mswahili na mimi, ingia chumbani kwako, washa kisabufa chako, weka nyimbo ambazo playlist yako, nyimbo ambazo mzuri mzuri, ukizisikiza unapata furaha.
sija kukatalia. Nyimbo nzuri bwana, sio mzuri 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 ndo nini?
Yes, asante, asante. Upate furaha. Una confuse na mapenzi. Upate furaha. Upate furaha, lakini pia delete namba zake.
Sasa tusipangiane.
Sio kupangiana.
Mimi hapa ndo maana nilisema hivi, haijalishi unapitia kwenye hali ngumu kiasi gani, swala la kula libaki kuwa pale pale. Japo ukiwa upo kwenye maumivu husikii hamu ya kula kwa sababu akili yako inawaza sana kwenye hiyo situation.
Sio mimi. Sio mimi.
Ndo nakwambia hivyo. Sasa naongea na wale ambao wanakuwa wako kwenye hiyo situation, anakuwa hasikii hamu ya kula. Jitahidi tu kula, kwa sababu waza wewe hapo ulipo. Je, unachokipitia, maumivu unayoyasikia, jinsi ambavyo hutaki kula, je, na yeye huko aliko, na yeye anasikia kama wewe unavyosikia? Na yeye apate usingizi kama wewe? Na yeye anabubujikwa na machozi, na yeye hali. Ukiwaza tu ukahisi kwamba na yeye anaendelea na maisha yake, ndipo unapotakiwa na wewe kuendelea na maisha yako.
Hadija wa Ukonga nakwambia hivi. Ukiachwa kubali umeachwa, ukitendwa kubali umetendwa. Vaa vizuri, pendeza, kama mtu wa mazoezi nenda mazoezini, nenepa vizuri, jiposti, maisha yaendelee.
We mazoezi, kuna watu wameshindwa kufanya mazoezi. Hivi unajua wakati unakimbia afu moyo una maumivu, una stress, unaona unasikia kama una data.
Una share experience.
We, usifanye masiara jamani. Mungu aendelee kutusaidia na kutulinda, lakini kwenye swala la kula ni la muhimu sana. Na nogesha mlo wako na Royco.